Tunayo furaha kwamba tumekuwa na semina au mafunzo ya siku 4 ambayo yanaendeshwa na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya falsafa na elimu za dini, wakishirikiana na wenzetu kutoka Norway kuhusiana na masuala ya kamati au maadili ya kitabibu tunapoendelea kutoa huduma katika hospitali mbalimbali. Kwa muda mrefu katika nchi yetu tumekuwa na masuala yanayohusiana na maadili, lakini kwenye swala la tafiti, yani ethics katika masuala ya medical research, yani katika mambo ya utafiti. Lakini hii sasa inatuleta kwenye maadili au ethics kwenye masuala ya utabibu au clinical ethics. Na hii inakuja kwa mfano, mara nyingi katika kutoa kwetu huduma, watoa huduma wanakutana na changamoto nyingi. Kuna wakati mtoa huduma anamwambia yule mteja au mgonjwa kwamba huduma unayotakiwa kupewa ni hii hapa, lakini yule mgonjwa au yule mteja hakubaliani nayo, na wakati mwingine kwa kuikataa anahatarisha maisha yake. Kwa mfano, unaweza kuwa na mteja anatakiwa kitaaluma au kitabibu anatakiwa aongezewe damu, lakini yeye anakwambia mimi siwezi kuongezewa damu, imani yangu inakataa. Au pengine unaweza kuwa na mteja ambaye inatakiwa mtoto azaliwe kabla ya wakati, kwa sababu akibaki tumboni pengine anaweza akafariki, lakini mama anakataa na daktari anajua kwamba huyu mtoto tukimwacha tumboni anaweza kufia kule. Sasa anafanya maamuzi gani? Na kwa hiyo hii masuala ya maadili ya kitabibu ambayo yatatupelekea kuunda kamati ambazo sasa zitasaidia kuja na miongozo na kuwasaidia watumishi wetu ili wanapokutana na changamoto za namna hii wasishughulike nazo yeye kama yeye kama mtu binafsi, isipokuwa waweze kushirikisha watu wengine na wafuate miongozo ili mwisho wa siku tuwe na maamuzi ambayo ni sahihi kwa mtoa huduma, lakini sahihi pia kwa yule anayepokea huduma, kwa sababu mambo ya maadili yanategemea pia jamii inaamini nini na utamaduni na mila na desturi zinasemaje. Kwa hiyo haya yote lazima yaangaliwe kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Norway ambao pia watatupa uzoefu wa kule kwao, basi tunaamini watoa huduma wetu watapata kitu cha kuwasaidia ili sasa wanapokutana na wateja wa aina hiyo basi waweze kuwapa huduma stahiki.
Kwa hiyo idara yetu hiki ni sehemu ya mchango wa idara yetu, kwa sababu sisi hatufundishi tu kule vyuoni, tunaenda nje pia na kuchangia kwenye jamii, kuchangia kwenye nchi katika sekta mbalimbali, na sekta mojawapo ni ya hospitali, na sisi kama idara tumeweza kupata hiyo nafasi ya katika hospitali hii ya Mbeya Referral. Tunamshukuru sana mkurugenzi, amekubali tufanye hii project yetu kama ya majaribio kuanzia hapa, na tunategemea ikifanikiwa vizuri tutaenda pia katika hospitali nyingine kubwa, tutashirikisha serikali na Wizara ya Afya ili waweze kuona ni namna gani tunaweza tukalipeleka ili kwenye hospitali nyingine, kwa sababu kama tulivyosema ni jambo la kwanza litakuwa linafanyika katika nchi yetu. Hatuna hizo ethics committee, lakini wenzetu wanazo Norway na mataifa mengine tayari wanazo siku nyingi.
So kwenye mimi ni mtafiti mkuu ambao utafiti wangu naangalia sana dilema gani ambazo zinajitokeza sana kwa watabibu katika mazingira ya hospitali. Alafu pasipokuwa na hizi kamati za maadili, hao watabibu wanatatuaje hizi sintofahamu au mitanziko. Na tatu ni kuangalia rasilimali gani ambazo zipo katika labda hospitali ya MZRH ambazo zinaweza kusaidia uanzishaji wa hizi kamati, alafu pia kuangalia ni vikwazo. Hivyo basi mimi katika mradi huo kipengele changu kikubwa ni utafiti, alafu vile vile ni kuona ni jinsi gani hii kamati ya maadili ya afya yatasaidia kuboresha utoaji wa huduma.
Mafunzo ambayo yanaanza leo na of course yatakuwepo kwa siku 3, na washiriki wa mafunzo haya ni watoa huduma za afya, ambapo sasa hapa tunajumuisha madaktari, manesi, mafamasia, hivi mnaita famasia, pharmacist, lakini pia laboratory technician, watu wa maabara, lakini pia na social welfare, watu wa ustawi wa jamii. Si kila hospitali inakuwaga na hawa watu wa ustawi wa jamii, na wenyewe wanashiriki.